Pengine kipi cha tofauti ambacho unatamani kutazama?
Cha tofauti kwanza ni documentary, kwa sababu sidhani kama tuna documentary ya timu yoyote. To me itakuwa ni mara ya kwanza ku witness team ina documentary, ina document vitu ambavyo ni historia ya sports nchini, lakini pia itakuwa ni mara ya kwanza ku witness documentary ya timu ambayo inapelekwa digital zaidi, kwa sababu mara ya kwanza documentary tulikuwa tunaziona kwa vitu vingine, lakini pia tunaziona kwenye television tu, lakini hii hapa tuna expect kuiona kwenye digital platforms. Ni maendeleo ya kiteknolojia, lakini pia ni maendeleo ya nchi pia.
Coy Mzungu, hii ni documentary ya kwanza kama ulivyosema kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Watu wanatamani kufahamu nyie ambao mko kwenye industry hususan uigizaji, mmeshirikishwa kwa namna gani ili kuhakikisha kwamba hii documentary inakaa sawa, ukizingatia Yanga is all about football?
Kwanza kabisa sisi tupo kwenye industry ya comedy ambayo ipo ina category nyingi tu. Kuna comedy upande wa stand up, kuna comedy upande wa television, kuna comedy upande wa sitcom, kuna comedy, zipo category nyingi sana. Ushirikishaji wetu ni kama huu hapa sasa hivi. Tuko hapa, mimi ni mchekeshaji lakini nipo kwenye documentary ya football team ambayo imefanya hiyo documentary. Pili, kama nilivyowaambia nakuja kufanya vitu viwili. One, nakuja kushuhudia what is going on kwenye documentary yote kwa ujumla, lakini pia cha pili nakuja kushuhudia kufanya performance kama mchekeshaji. Kwa hapa tumefuse in football and comedy. Yeah.
Umesema kwamba utaingia ndani kufanya comedy, right?
Yes.
Tunatamani kujua the comedy itakuwa it's all about Yanga ama itakuwa imebase kwenye vitu vyote?
Comedy ina cut across kila sehemu kwa sababu ni maisha halisi tunayoyaishi kila siku. Kwa haitegemei kwamba tunaenda kuzungumzia kama tutalazimika kuwafurahisha watu wa mpira, lazima tuongelee mambo ya mpira kiasi, lakini hao watu wa mpira pia wanaishi kwenye jamii ya kawaida ambayo inafanya mambo zaidi ya mpira. Kwa hiyo kuna vitu zaidi ya mpira. Yes.
Leo kutakuwa kuna viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wewe kama comedian pengine of course atakuwa anakufuatilia pia, anatamani kujua the challenges ambazo mnakutana nazo na pengine kuna kitu gani ambacho unaweza kumwambia this time.
Mkuu wa mkoa yupo hapa, atakuwepo hapa as you have said. Naamini kabisa atakuwa ni sehemu kubwa sana ya kuangalia na kuwitness vitu ambavyo vinafanyika kwenye industry ya comedy, lakini pia mimi naamini mkuu wa mkoa tuliopewa sasa hivi ni mchekeshaji. Kwa hiyo most definitely huu mkoa unaongozwa na wachekeshaji. Asanteni.
Coy, tumalize.